Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania na hali kadhalika nje ya mipaka ya Tanzania pindi ambapo inakuwa imewezekana. Leo ninao taarifa kuhusiana na klabu ya soka ya Simba ambao wamekwisha kutua nchini kutokea Morocco. Kabla sija kujiuza zaidi, ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, basi tambua kwamba unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno subscribe kwa kilichosomeka subscribe. Hii itakuwezesha kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zote pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa mara baada ya kwamba Simba wameweza kumaliza kipute kizito, kipute ambacho kimeacha furaha kwa Wydad na majonzi kwa mashabiki wa Simba mara baada ya kwamba wamecheza mechi ya robo fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kuiwania hatua ya nusu fainali na hatimaye Simba kupoteza kwa penati 4 mbele ya Wydad Casablanca, ambapo dakika 90 zinamalizika moja aggregate ya 1-1 na penati zinakuja kuamua kwa maana 4-3. Lakini sasa klabu ya Simba pamoja na viongozi wake, benchi la ufundi, wamekwisha kurejea nchini Tanzania tayari kwa kuweza kuweka mikakati mipya ya kuendelea na michezo inayofuata. Ikumbuke kwamba kwa hivi sasa Simba wanakabiliwa na kibarua kizito mbele ya Azam Sports Football Club, lakini vile vile wanakabiliwa na kibarua cha kuhakikisha kwamba wanakuwa wanatetea nafasi ya ubingwa kwenye kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambao kwa hivi sasa Young Africans bado wanaongoza. Sasa mara baada ya kwamba Simba wamewasili nchini Tanzania, wamepokelewa na mashabiki ambao wanaipenda timu yao, ambao wametumia muda mwingi kuifuatilia, na nimeona Robertinho, Mohamed Hussein, golikipa Ali Salim na wachezaji wengine wote wakipigiwa makofi na mashabiki ambao walikuwa wamejitokeza katika uwanja wa ndege pindi ambapo Simba wanakuwa wanawasili. Hii inaonyesha namna gani ambavyo mashabiki wamekubali kiwango ambacho Simba wamekionyesha wakiwa pale Morocco katika uwanja wa Mohamed wa tano mbele ya Wydad Casablanca, lakini penati ndo zimeamua. Vijana wamejituma kadri wawezavyo, vijana wamehakikisha wanacheza ili kuweza kuitetea timu yao, lakini mambo mwishoni yamekuja kuharibika. Kwa upande wake Ahmed Ali ambaye ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Club ameweka wazi kabisa kwamba bado hawajakata tamaa katika michuano ya kimataifa. Wamekubali kitu ambacho kimetokea na kilichosalia hivi sasa ni kuendelea kujipanga kwa ajili ya michuano ya msimu ujao kimataifa zaidi, kuhakikisha kwamba wanakuwa wanasajili wachezaji ambao watakuwa na kiwango kizuri, kuchukua wachezaji ambao kwa vyovyote vile wanaweza kusaidia timu kufika kwenye hatua ya nusu fainali ambayo walikuwa wamelenga mwaka huu, na ikiwezekana kuchukua kombe kabisa upande wa klabu bingwa barani Afrika, kama ambavyo timu nyingi za kaskazini zimekuwa zikichukua. Ikumbuke kwamba Simba alikuwa wanacheza na Wydad Casablanca ambaye ndiyo alikuwa bingwa mtetezi, ni bingwa mtetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa msimu uliopita. Kwa hiyo hata hivi sasa Wydad anaendelea kupambana kwa ajili ya kulitetea taji hilo. Kocha Robertinho ameonekana kupata furaha mara baada ya kuona mapokeo mazuri ya mashabiki ambao wamefika kwa ajili ya kuwatia moyo vijana wake. Hii inakuwa inaonyesha namna gani ambavyo Tanzania soka linakuwa linakuwa, namna gani ambavyo mashabiki wanawapenda wachezaji wao, benchi la ufundi na viongozi, na wanathamini namna ambavyo mapambano yao uwanjani yanakuwa ni makubwa. Kwa kawaida ni kwamba Simba imekuwa ikifika robo fainali kwa msimu wa dawa kwa misimu zaidi ya mitatu mfululizo, lakini mwaka huu walikuwa wamepanga kufika nusu fainali, lakini wamejikuta wakishindwa, wakipambana, lakini wanakufa kiume. Kama mtazamaji, unaweza ukanipa maoni yako, unaonaje progress au mwendelezo wa Simba katika michuano ya kimataifa? Wafanye kitu gani ili waweze kwenda mbele zaidi? Unaweza ukanipa pia maoni yako hapo, na mimi nitasoma kama kawaida, na naamini kuna wengine pia watajifunza jambo kutoka kwenye.